Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, asante kwa kubonyeza subscribe, na kama bado hujasubscribe hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Nyuma ya kamera sijamsahau mwanangu Yoshua, ndo anatufanya paka tamvimba tuweze kujikuta tupo mahali hapa na mbele za skrini za Marechal TV. Siko peke yangu, niko na Rock Nation on this one. Ni kati ya moja talent ambazo tunajivunia kwenye industry ya music hapa kwetu nyumbani. Naenda kupiga naye story moja mbili tatu, kutukiachia mbali muziki wake, lifestyle yake, yote tutaenda kujua ndani ya harakati Nation.
Shwari. Ziko poa On this one.
Of course ni mara yetu ya kwanza kutembelea channel ya YouTube yetu. Unalipi la kuambia mashabiki zako pia?
Kikubwa nawapenda na mimi nadhani pia hawatojutia kupoteza muda wao kutuangalia. Kikubwa tu waendelee kusubscribe akaunti yetu hii hapa ya Marechal TV kwa sababu ni mpya na ndo mara ya kwanza nadhani kuwepo hapa. Yeah.
Alright. First of all, ongera kwanza kwa kazi yako uliweza kuiachia hapo ba, najua ina takriban siku 6.
Yeah, asante.
Muda mwingi ulikuwa kimya, umekuja kuachia project yako mpya, vipi mashabiki wameipokeaje?
Mapokezi ni makubwa, mapokezi ni makubwa na kusema kweli nyimbo haijaenda kama nilivyokuwa natarajia, lakini inazidi kufanya vizuri.
Huwa unahisi ni kwa nini?
Nadhani ukimya ulikuwa ni mwingi na sikuwa na maandalizi mazuri pia ya kuandaa upokelewaji wa hiyo kazi. Kwa haina shida, nadhani mpaka muda huu watu wameanza kuelewa kazi na wanaruka nayo masaa 24.
Right. Kidogo labda ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka na ukimya, kukaa kimya muda mrefu na ukaja kuachia project?
Kikubwa nadhani nilichojifunza ni kama uzembe fulani hivi. Unajua wasanii wanachipuka kila siku, wanaibuka wasanii wapya na wanafocus pia waje kwa wakubwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapokaa kimya ni unakuwa na wapo watu wengine nafasi ya kuja kuikeep nafasi yako, pengine aiza kuchukua nafasi kabisa, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi na upo kwenye, tuseme upo on top, naweza nikasema hivyo, huwa inawanyima watu wengine uhuru wa kusikilizwa. Umeona? Ndo kama hawa ndugu zetu hawa akina Malelo kama wanasikika sasa, unakuta nyimbo zao zinapigwa ni kwa sababu sisi wengine hatuachii kazi. Lakini tukisema tuanze kuachia kazi, kuna wasanii najua kuna baadhi ya ngoma zitakuwa zinabuma, wanashangaa nyimbo imebuma, imefinywa na nyimbo fulani, kwa sababu challenge ni kubwa, watu wanalinganisha vitu kutokana na huyu kachia yule kachia, kwa unajikuta kuna kimoja tu kitabaki kuwa ni kikubwa ambacho kitazima zingine. Ya, kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini nadhani kuanzia sasa naenda kuachia kazi back to back, maana nilikuwa nimejiandaa. Ukimya wangu ulikuwa sio wa kijinga tu kwamba nimekaa nimepoa, hapana. Nilikuwa najiandaa na kazi zipo, watu wakae tayari tu kupokea pokea vitu.
Vitu vinakuja vya moto.
Yeah.
Vipi kwenye ngoma yako ni verse gani ambayo huwa unaona kabisa hii hapa nimeoa zaidi?
Nyimbo gani?
Hii nyimbo yako mpya hii aya na iwane sijui.
Nyimbo nzima mimi naona nimeua, nimetisha sana. Kwanza katika nyimbo ambazo nimekaa na nikazisikiliza sana ni hii hapa, kwa sababu mimi nyimbo ikitokaga studio tu siipagi sikio. Na naanzaga kufikiria vitu vingine, lakini ndo nyimbo pekee ambayo nilikuwa nakaa naisikiliza sana. Yaani ina kitu fulani, hata wewe ananitazama sasa hivi hapa, aende tu akae vizuri asikilize hiyo nyimbo, aipe tu muda wake mzuri, atulize akili, kuna kitu atagundua.
Au sio? Tukiangalia ngoma kweli inavutia, ni kati ya moja ya ngoma ambayo umeimba na hisia kali sana. Kwa nini zaidi sana umeegemea kwenye upande wa mapenzi?
Mapenzi ni kila kitu kwenye maisha yetu, ulimwengu wetu, sio kijana, sio mama, sio mzee. Mapenzi yana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya binadamu kiufupi. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuacha kukiimba. Siku nenda siku rudi, kitazidi kuimbwa na kinaimbwa kila siku. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
Vipi hapa producer wako ambao ulikuwa unamtumia Speed Beat ameweza kuondoka, kwa sasa hivi hayupo karibu na wewe, kwamba unahisi kuwa hakuna namna fulani muziki wako kidogo utaweza kushuka?
Muziki wangu kushuka hapana, lakini nadhani mudi imenitoka sana. Spedi yule alikuwa ni zaidi ya ndugu kwangu. Maana ni mtu ambaye tumesaidiana vitu vingi sana ambavyo pengine hata ndugu yangu wa kuzaliwa naye hawezi kunifanyia, lakini Spedi mimi alikuwa akinifanyia na vile vile mimi nilikuwa nikimfanyia. Mimi na Spedi tumetoka mbali sana na sikutegemea kama ingetokea siku tungeachana kihivi. Japo maisha ndio kila mmoja anajitafuta kivyake, na imetokea fursa ndugu yangu kaondoka. Inshallah mimi namwombea Mungu tu amtangulie huko, safari iwe njema na maisha yaende kuwa mazuri aendako. Najua tutafanya vingi, haijaisha. Hii haijaishia hapa kwa sababu kula anaenda atafanya kazi, haina maana kwamba ndo ameacha producer. Nitakuwa nafanya kazi huku namtumia, anakamilisha, kwa sababu najua kuna kazi nyingi nimefanya naye sasa hivi hapa. Nilikuwa nikirekodi kwa mdogo wangu fulani anaitwa Chaskidi. Nilikuwa nafanya kwa Chaskidi na kazi nilikuwa nampelekea tu pale na mix. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo hivyo pia. So sio swala gumu kufanya naye kazi, lakini kuna mudi mimi tu imenipungua kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Muda mwingi nilikuwa nakaa naye, tunapiga story, tunabadilishana mawazo, nikiwa nimefeli sehemu fulani ananikwamua, ananiongoza, ananishauri. Sasa naona kama hivyo vitu vyote vitakuwa vimepungua na nitakuwa nimekosa mtu pengine wa kukaa naye, kutembea naye, kwa sababu mimi sio mtu wa clue, huwezi kunikuta na clue ya watu sijui nini, no. Lakini yule alikuwa ni kampani yangu.
Alikuwa ni kampani yako kubwa sana.
Yeah.
Rock Nation hapa tumeweza kuangalia, tukiangalia wasanii hapa kwetu nyumbani au sehemu yoyote ile, wakitaka kuachia ngoma huwa wanatengenezaga kiki attention, mara mara wanagombana msanii fulani au kuna demu fulani katoka naye, lakini wewe mpaka time ya hapa hatujawahi kushuhudia kitu kama na hicho kwa upande wako wewe, kwa nini ipo hivyo?
Mimi ndio maana nikasema hata nyimbo yangu yenyewe nimeachia. Sikuitengenezea mazingira sana ili mashabiki zangu wakae mkao mkubwa sana, lakini nashukuru Mungu sasa hivi watu wameanza kuielewa kazi, wanaifuatilia sana. Kazi inaenda inafanya vizuri mtandaoni, challenge TikTok, kila kitu kipo vizuri na comment ni nyingi sana. Watu wananifollow sana kwenye inbox yangu WhatsApp, natafutwa na namba mpya nyingi sana. Watu wananipongeza, nishapata tenda nyingi pia kupitia kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo in short naweza nikasema sio kwamba siamini katika kiki, lakini kila kitu huwa kina muda wake. Mimi nadhani huu sio muda wangu wa mimi kufanya makiki manini. Nimekaa kimya sana. Mimi sio mtu ambaye natakaga sana maneno yawe mengi kwenye kazi yangu. Mimi natakaga watu waone kitu tu. Wakija kuona kitu wanasema du, huyu jamaa kafanya. Sio mtu utufanyie mbwembwe nyingi alafu unakuja kuachia kazi watu tunaidharau, no.
Ndio ile unasema kwamba mkubwa ongea anafanya matendo.
Yeah, kwa hivyo ndo nilivyo mimi ndugu yangu.
Tumeweza kushuhudia wasanii wengi hapa kwetu nyumbani wameweza kuonyesha mafanikio yao, wamoja kununua mapikipiki, wengine hadi maswingi pool tunayaona, wengine hadi vitanda vya kochi tunaviona. Vipi wewe kwako ikoje?
Amna, mimi hajawahi kutokea siku mimi nikakaa kwenye mtandao nikaa naika publish mambo yangu kwamba nimenunua hiki, sijui nimefanya kile, no, hajawahi kutokea na sidhani kama eti nishawahi kuwaza kutokufanya hivyo. Pengine nawazaga kufanya ila impact, mtu unaangalia hii ina impact gani ukifanya. Unajua kuna vitu vingine watu tunaangalia tunacheka tu. Na kuna kitu mtu unaweza ukafanya ukahisi labda ni sifa, lakini kumbe watu ndo unazidi kufanya watu wakudharau zaidi. Imagine kama kaka yetu Diki kaenda kanunua sijui swimming pool. Ile mimi sijui niiteje kwa sababu unajua kuna vitu bana unatakiwa vifanye ambavyo vinaendana na umri wako. Diki vile vitu haviendani na umri wake tena. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yani imagine eti swimming pool mtu unasimama maji yanakuishia hapo. Yaani afike hata gotini eti. I say. Amna, huo ni utoto ambao umepitiliza na mimi nawapa pole tu wote ambao wanafanya hivyo ya, na kidogo hata ni vizuri mtu kuonyesha mafanikio kwa namna ya kutaka kumshukuru Mungu pengine au kuwashukuru mashabiki zako kwamba bwana mmenisupport mpaka nimepata hichi kitu. Lakini sio mtu unapata mafanikio ya kitu fulani alafu unaenda kwenye mtandao kama kujionyesha, ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri kama anavyofanya ndugu yetu Malelo. Umeona? Ile sio sawa. Eti sijui umenunua boda na nini na nini. Nyago ana hela ya kununua boda. Ni misaada tu, watu wanajitolea bana tukusaidie. Watu wanachangiza pesa zao bana iwe 1 2 3 hivyo, umeona. Alafu kipikipiki chenyewe ni vile vya wazee, umeona.
Hiyo pikipiki za kizezi.
Ile pale ni ya kizee.
Right?
Kuna pikipiki fulani wanao madogo, zile ndo za wanaume. Ukisikia pikipiki za wanaume ndo zile. Kuna pikipiki jamaa alikuwa nami na sijui milioni ngapi kwenye hatua chani, ukienda kuangalia pale kwenye shoti fulani nilifanya usiku, yuko niko na demo.
Right. Yeah, nishaiona.
Zile pale ukimiliki ile pale tunakwambia hapa umefika, zile ndo za wanaume. So ka pikipiki ka wazee. Kale ni ka pikipiki, sio hata ka pikipiki ka wazee.
Labda ile ni ya kwako na yenyewe.
Ipi?
Ile ambayo ile ngoma ambayo ya ile video.
Baba, mimi sijawahi kudandia mafanikio ya mtu. No, mimi ni mtu ambaye nikifanikiwa sisemi sana, lakini watu wataona tu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kitu ambacho jamii ikisikia nimefanya wanajua kweli kafanya, kwa sababu si act maisha yangu kwenye mitandao. Siwezi ku fake life. Eti mtu unamiliki sijui pikipiki, sijui anadai ni ya milioni mingapi, lakini je, hivi kuna siku ashakuonyeshaga kwamba bwana mimi ndo napoishi hapo, baba ndo napolala hapo.
Roc Nation, tukiachana na hiyo mada, kuna mada nyingine ambayo imeleta gumzo sana mitandaoni. Nyagomeni kwenye page ya Nyagomeni Ray Vivian Boy kuja kumDM. Wewe kwako umeona vipi ile issue?
Mimi nimepongeza hilo swala. Inaonyesha ni kiasi gani pia jamaa anazidi kujipush na kujikuza zaidi. Sipongezi kwamba aliye comment ka comment eti kisa kaona alichokifanya ni kikubwa, no. Ukisema wasanii wanaofanya vikubwa wapo wengi sana, lakini hawajawahi kupata comment za hao wasanii hata mara moja, ambao Nyago hawaingilii hata kucha, umeona, lakini hawajawahi kupata comment ya msanii yote mkubwa. Kwa hiyo niseme watu ambao wanamsupport Nyago wako vizuri na wanajitolea vizuri, kwa sababu zile connection sio za Nyago, ni za watu ambao wako nyuma yake. Maana wale watu ndo wanasuka issue kwamba nenda ka comment pale, anaenda na comment. Nenda pale ka comment hivi, anaenda na comment. Kwa hiyo wanapangwa, sio kwamba eti mtu aliona kazi ni kubwa, no. Pale hakuna hata kazi ya kusema labda ni nyimbo ya ajabu ama amefanya cha ajabu, hakipo. Hata wewe nikikuuliza ni kipi ulichokiona cha ajabu ambacho wengine hawajakifanya, aidha ambacho yeye alikifanya ambacho hakijawahi kuonekana, hakipo. Yaani hakipo kabisa, yani kazi ni ya kawaida sana. Umeona clip yenyewe aliyoifanya yani imekaa kikawaida kiasi kwamba hata ukiangalia clip na msanii alikuja kucomment, hata utashangaa amecomment ameona ni comedy au aliona ni nini.
Right.
Kwa hiyo ni short ni kwamba ni mazingira mtu anajitengenezea, na ni vizuri, mimi nampongeza kwa sababu watu walioko nyuma yake wanaonyesha ni kiasi gani wanamuona, yani wanataka Nyago afike sehemu fulani. Bro, sisi hatuna watu ambao wanapambana ili sisi tuwe watu fulani. Yani sisi tuna watu ambao wanataka sisi tuwafanye wao kuwa na mafanikio ya vitu fulani kupitia sisi. Tungepata sisi watu wa kutusupport kwamba tufike sehemu fulani, I think tungeshafanyaga vingi sana, kwa sababu uwezo tunao, nafasi tunazo.
Perfect sana. Issue yako na Jay Melody ikoje?
Wewe umesikia wapi? I say, issue kusema kweli bado tu mipango inasukwa na mimi sitaki maneno sana. I think nikikamilisha watu wataona tu mambo yapo kwenye mpangilio mpaka muda huu, na tunaelekea kukamilisha project ya mimi naye, na kuna project kama tatu ambazo natakiwa nizikamilishe. Kuna hiyo, ila mbili ndo zina uhakika tayari zipo, lakini hiyo kidogo ndo inaweza ikachelewa.
Kwa hiyo tutarajia hapo mbele unakuja na EP au unakuja na ngoma, unakuja tu single single tu?
Issue ya EP nilicancel, nitaachia tu moja moja na itakuwa back to back kwa sababu sitaki tena kukaa kimya sana. Nishalaumika sana na mwaka huu nimechelewa kufanya vingi, na sio mimi tu. Kuna watu tuliwaachia nafasi wamefanya kelele zao zimeenda, basi ni muda wetu pia.
Ni muda wenu.
Yeah.
Kwa hiyo muda ambao mlikuwa mmeweza kuachia watu wengine umeisha. Vipi mashabiki zako wakujue vipi nje ya muziki unaofanya?
Mimi ni mtu fulani tu peace, simple, naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu, na maisha yangu mimi ni ya upendo sana. Mi huwa napenda kuishi na watu vizuri, lakini ukinivuruga na kuvuruga. Na mimi hata watu wanaona pia sasa hivi mimi ninavyoishi na baadhi ya watu fulani ambao tulikuwa nao vizuri kwenye maisha before. Sasa hivi maisha tunayoishi yako hivi kwa sababu mimi ndo nilivyo. Yaani mimi moyo wangu ukikutoa, yani nikisema wewe bana, wewe hivi umenitoka kwenye moyo wangu kabisa, yani ndo basi.
Vipi kutoka ngoma yako ambayo umeweza kumshirikisha P-Boy, kitu gani ambacho kinafuata hapa?
Kuna kazi tu inakuja, siwezi kuiweka publish sasa hivi, lakini ni kazi fulani tu hivi kubwa sana. Kubwa.
Tutarajia unakuja mwenyewe au kuna mwingine tena ambao umeweza kumshirikisha?
Nipo mwenyewe kwenye kazi hiyo.
Umekuja mwenyewe.
Mwenyewe ya.
Alright. Mara nyingi tumeshuhudia Roc Nation umekuwa ni mtu sana huwa mara nyingi unatoa na Emoda. Kwa nini unapendea sana Emoda kuliko wasanii wengine?
Emoda mimi ni kaka yangu na tunaelewana sana. Tunaelewana sana na sina kazi moja na Emoda na hazitaishia hapa. Tutafanya mpaka tufe.
Yes.
Tutafanya mpaka tufe. Yule ni mtu ambaye tukifanya kitu kinakuwa ni kikubwa na isitoshe tunaelewana kwenye kazi. Ni kama mimi na Special Boy tukifanya kitu yani waga kuna kumechi fulani, yani tunafanya kitu na kinakuwa ni kikubwa kwa sababu ndo tulivyo. Watu hao wanaelewana kwenye, ndio maana hata Spade sijawahi kumwacha kwenye kazi zangu kwa sababu najua ni mtu ambaye nikifanya naye kitu kinakuwa ni kikubwa, maana tunaelewana. Kazi huwa inahitaji maelewano, muwe na maelewano kwenye kitu fulani. Na ndio maana hata Nyago anaweza akafanya na madirector wote lakini hawezi kumwacha Spy kwa sababu wanaelewana.
Yes.
Hivyo yani.
Kwa hiyo ndo unafikia mkikaa chini na Emoda huwa kitu kinakuja ni kikali sana, kitu kinakuja ni konki zaidi.
Yeah.
Neno moja kwa wapenzi wa Marechal TV, mashabiki zako pia, na neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV.
Mashabiki zangu tu niwaambie wakae mkao. Kazi yetu ya wane mimi na P-Boy Striker ipo YouTube, waende wa enjoy, na nadhani haziishi wiki mbili kazi mpya itakuwa ipo out.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Kwa kikubwa ni wao wakae mkao na Marechal TV ndo kama hivyo. Mimi ningeomba tuisupport, tuisupport, tuwakuze na nitakuwa naibuka hapa mara moja moja.
Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Hayo ni maneno kutoka kwa Rock Nation. Rock Nation ameweza kuelezea mambo ni mengi sana, amekwambia muda ambao ameweza kukaa kimya umetosha. Kwa hiyo ndio muda wake wa kuja kufanya mambo yake makubwa. Wewe endelea kumsupport, wewe tembelea YouTube channel yake, ngoma tayari ipo YouTube right now, ngoma ambayo ameweza kumshikisha P-Boy Striker. Mimi ni official Memorize _255, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment na sema ambao unahisi kwa tumezingua, dondosha comment yako hapo chini tujue tunarekebisha vipi. Huku ndo tumejipa.